Israel imeendelea na mashambulizi yake makali ya kulisambaratisha kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akilihimiza Baraza la Usalama la umoja huo kuchukua hatua ili kuepusha janga la kibinadamu katika ukanda wa Gaza. John Juma na mengi zaidi.
Mlipuko ulisababisha moshi mkubwa kutanda katika anga ya Gaza mapema leo Alhamisi, mnamo wakati Israel ikiendelea na mashambulizi katika eneo hilo. Katika vita hivyo vya Israel dhidi ya kundi la Hamas, vikosi vya Israel vimekuwa vikifanya mashambulizi makali ya makombora ambayo yamesambaratisha maeneo makubwa ya ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya anga na ardhini ya Israel katika eneo la kusini mwa Gaza yamesababisha maelfu ya Wapalestina kuyahama makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu katika eneo hilo. Eyad Al-Hobi ni mkazi wa Gaza ambaye nyumba ya ndugu yake ilishambuliwa.
صارت ثلاث انفجارات كبيرة جدا.
Kulitokea milipuko mitatu mikubwa, kisha tukaona shambulizi kwenye ghorofa huko anakoishi ndugu yangu. Iliharibiwa kabisa hadi sehemu ya chini. Kuna idadi kubwa ya waliouawa, takriban mashahidi 20 ukiondoa waliojeruhiwa. Wengi wao ni watoto na wanawake.
ومعظمهم أطفال.
Mapigano hayo pia yamedhoofisha juhudi za usambazaji vyakula, maji na dawa nje ya eneo la kusini mwa Gaza, mnamo wakati tahadhari mpya za kijeshi kwa watu kuondoka katika maeneo yanayolengwa kushambuliwa zikisababisha watu kubanana kwenye maeneo madogo zaidi ya kusini. Umoja wa Mataifa umesema tangu vita kuanza Oktoba 7, watu milioni 1.87 wameyakimbia makazi yao, hiyo ikiwa ni zaidi ya asilimia 80 ya idadi jumla ya watu wa Gaza. Katika tukio la nadra, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelihimiza Baraza la Usalama la umoja huo kuchukua hatua ili kuepusha janga la kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Kupitia barua aliyoliandikia baraza hilo jana Jumatano, kwa mara ya kwanza tangu kuchukua ofisi mwaka 2017, Guterres alitumia sheria ya 99 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kifungu hicho cha sheria ambacho hakijatumiwa kwa miongo kadhaa kimechochewa na maafa makubwa ndani ya ukanda wa Gaza na Israel katika kipindi kifupi. Kwa kukitumia, Guterres analifahamisha Baraza la Usalama kuhusu kile anachokitizama kuwa hali inayoweza kuhujumu usalama na amani ya kimataifa. Vita hivyo vilichochewa na shambulizi baya la kushtukiza la wanamgambo wa Hamas kusini mwa Israel na kusababisha vifo vya watu 1200. Kundi hilo ambalo Israel, Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi nyingine kadhaa zimeliorodhesha kuwa la kigaidi, pia liliwateka nyara takriban watu 244 na kuwapeleka Gaza. Hadi sasa mateka wengine 100 wangali wanashikiliwa na Hamas. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas, idadi ya watu ambao wameuawa Gaza kufuatia mashambulizi ya Israel imezidi 16,200 na zaidi ya 42,000 wamejeruhiwa. Wizara hiyo haitofautishi kati ya vifo vya raia na vya wanamgambo, lakini imesema asilimia 70 ya vifo hivyo ni vya wanawake na watoto.